Asante jamani, muda wote huo mpaka umteketekenye.
Wewe unaona kama mkojo wa asubuhi. Singekuja alfajiri hapa au?
Ana mashoga zangu leo mmependeza tena nijana asubuhi ulongoni au vipi?
Ulituma uchelevu zao baba.
Wewe naye tena kwa hiyo mimi nimezaa sina akili au?
Wewe naye umezidi shoga yangu, kipindi kile tunavalia sisi wewe uko wapi? Sisi tunalea kipekee kwa nyusha sasa hivi zamu yetu. Wewe mtoto bado mdogo mpaka unaanza kulea leo.
Kila nikwambie wewe unaweza kumwachia huyo afu kajichenga ile.
Kama ni sina shida kuachia mtoto. Nadhani profesa anambia vizuri tu.
Mdogo wangu naye unaongea kama cherehani.
Ndio hivyo hivyo.
Mambo gani hayo?
Kipindi kwa uko wapi?
Na wewe tulia na begi lako.
Wewe begi langu mimi kwa begi lako wewe au Kwenda uko nenda kwanza kabla hujapendeza.
bwana. Unajua hujui.
Atajua yeye.
Ovyo. Haina shida udogo nitakuhadisia.
Sasa mpaka hela uikute.
Yaani
Hapa napiga hesabu.
Mambo? Vipi? Safi na mziki?
Kama kawaida mziki.
Hebu wacha kwanza tuwasikie.
Vipi ndugu wangu?
Kama kawa.
Mazee yupo wapi?
Mshamba yule. Kumbe alikuwa anamtaka yule sheikh, kazunguka zunguka naye, ameondoka naye.
Sema ni hapo kwenye una uchawi au vipi?
Baridi.
Mimi naingia ndani badilisha nguo tunafutika.
Chai nini sasa?
Sibi mkubwa kazingua.
Kazingua nini?
Nguo zangu kaziloweka maji, mimi nafanyaje sasa?
Afu wewe bwana mambo yako.
Acha weza kishamba basi.
Sio ushamba babu, bi mkubwa anazingua kichwa.
Wewe shida. Kwa hiyo zile nguo ndio ulikuwa unataka kuvaa kama hawa wanavyovaa, si ndio? Kwa hiyo nyumba umeshafanya imeshakuwa ni danguro, si ndio eh? Asiyefunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu, Shida. Wewe unataka kuchukua tabia mamako. Shida. Hivi wewe utaelewa lini? Kila siku nakwambia kitu kimoja unisikii. Sikiliza nikwambie, baba yako atakapokuja lazima nimwambie, sintokuacha.
Sio tunafutika.
Da fresh itajulikana tu vipi? Kobi mkubwa mwenyewe mwanaume wini au vipi?
Nimewini, si ndio? Kukukanya wewe imekuwa ni tabu, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie Shida. Mimi Kuogopi. Wewe unaona mimi nakuogopa, mimi sikuogopi hata kidogo. Sio, umenielewa? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi ushenzi kwangu sitaki. Mambo yako kafanya huko na mamako. Mamako si unanifurahia ushenzi huu? Mimi siwezi nikafurahia ushenzi huu hata siku moja. Naomba niheshimu kama unavyomuona mamako.
Sema nini? Nitakuonyesha.
Utanionyesha nini? Mgonjwa nini wewe? Utanionyesha. Fanya hivyo basi, nijue nawe ni mtoto wa kike au nani.
Uko nyumbani? Mimi nakuja sasa hivi. Umeishi, nataka niongee na wewe. Basi nakuja.
Nani?
Tumekuja.
Nauliza nani?
Si nilikwambia nitakuonesha.
Unavyomzuia mwanangu kutokufanya mambo yake yanahusu vipi? Inahusiana nini yani kwa kiufupi?
Kwani mlikuwa mnatakaje kwa mfano?
Natakaje? Endapo ndo kafuata nguo zake. Mpe nguo zake tuende zetu huko, maana hapo unambanabana sana. Unachombania wewe kitu gani?
Kwa hiyo Mashida na wewe unashadadia kabisa masuala ya mtoto wako kufanya mambo kama yale, si ndio?
Na shadadia? Unaona mwonaje kwanza mwanangu?
Kwa hiyo hiyo tabia yako wewe ndio kumpa huyu, si ndio? Si ndio?
Mwacha leo jana.
Sasa sikiliza Mashida. Mimi nakuheshimu. Naomba na wewe jiheshimu. Naomba ufundishe mwanao maadili mazuri.
Haya, mpe nguo zake tupangane tuondoke.
Sikiliza nikwambie, mimi siwezi nikatoa chochote humo ndani wakati babako hayupo. Msubiri babako arudi ndio uje uchukue nguo zako, uchukue kila kitu chako. Alafu unapotoa mguu wako hapa, sitaki kuona humo ndani. Sababu tabia yenu nyie unaweza ukaja kuambukiza mpaka watoto wangu wengine.
Na hizi nguo nitakaozipe wewe. Mama tuondoke.
Achana naye.
Kaa nazo hizo nguo.
Nendeni. Mama una haya wewe, mama una haya.
Tunaenda.
Mama unamuuza binti yako lo.
Mzima.
Mzima.
Naona leo umependeza nini? Da, poa. Ingia basi gengeni hapo. Kwa hapo. Naomba nyanya za 300.
Nyanya 300.
Kitunguu kikubwa kubwa lakini sawa. Utaniwekea pilipili nini tunajua. Hapo niwekee na machungwa hata mawili.
Machungwa?
Mawili. Umesahau na ndimu.
Ndimu.
Vipi kaka yako yupo?
Kangu hayupo.
Kaenda?
Ametoka.
Ah, poa baadaye.
Kosa hela.
Baadaye mimi sinakuja ndo tunakuja kumalizana au?
Naelewa mchongo pesa mama.
Hamna bana, baadaye nakuja nataka nikupe mambo kama nayo mpaga kaka hoja huko ADC.
Haiza kanihadisia.
Ah, wewe mimi unijui. Wewe hebu niangalie vizuri, je kuambia chochote?
Haizi sijaniambia kitu chochote.
Basi andika kwanza namba zangu.
Wewe baadaye sije kama
Baadaye uhakika nakuja au hutaki? Andika 07 82 27 64 18.
Taja hiyo namba. Wewe baadaye sio kazingua.
Baadaye nakuja au vipi? Baadaye seti.
Ah, hapo wenyewe hakika.
Subirini aje. Leo nataka nimpe kazi, leo hapa nataka nimpe kazi.
Yaani mimi nataka kija hapa nawekea ulingo. Asije kasema tumemchangia bure na hapa ulingo wapo.
Kwani shida nini?
Anakuja, maana hapa mtu akuchakina sasa hivi.
Ndio namsubiri.
Tupige tena. Maneno ya nini? Mwacheni aje hapo ndio.
Sasa anakuja.
Ila muda unaenda.
Huyu hapa anakuja.
Yaani nimechoka, unajua nimechoka, nimechoka hatari. Wazima. Si wazima za hapa.
La. Mtoto yeye ndio huyo.
Unanijua mimi?
Hapana, nakufahamu.
Nimekuta jana meseji zako katika simu ya mume wangu tena za mapenzi.
Oh, kwa unamaanisha mimi natembea na mmeo?
Sio namaanisha. Yaani hadi ushahidi ninao. Maana mimi ndio nilikupigia simu afu nikasongea nikasikia sauti yako.
Dada, kwa mwanaume gani hasa kutembea na mimi asiyojua hata kufunga
Unavyomuomba hela? Unavyomuomba hela benki ile.
Kwa hela Usichokijua mume wangu mtamu.
Ile benki ile unakuwa nayo. Usichokijua mume wako mtamu. Eti ndio mtamu wako sema ni wako kwenye tamu.
Mtamu Subiri, subiri, nisikilizeni.
Wewe unamweza?
Mtoto mdogo tu kwangu.
Wewe yaani hiyo baridi tu.
Sikiliza, lakini ulingo au mnasemaje?
Hivyo hivyo. Ulingo wapo. Hamna kuingilia mtu.
Aingilii mtu ndio hapo kwenye
Sasa uhakika ni unaelewa mazingira.
Wewe naye jana tu na leo nataka tena.
Hiyo si unaelewa mazingira hapo wenyewe uhakika. Fosi hivyo jioni ile. Kwa ndio hivyo sio kazingua baadaye ile.
Nataka uniambie ndio umeingia mfano.
Sasa nitaachaje kuelewa mtoto kama wewe?
Kwa basi baadaye tunakuja huko.
Kwa ndio hivyo sio kazingua baadaye ile.
Kumbe una simu mpya sasa hivi?
Ya.
Simu yako nzuri.
Kuna kawaida. Ni mazingira si unaelewa tena vile.
Ah, chuga.
Ya, mambo vipi?
Fresh leo vipi hapo gengeni?
Ah, bado muda sijafungua.
Ah, upo na kidogo center.
Wewe anakuhusu nini?
Vipi shida?
Fresh.
Umegeke na raha kupisha vyombo wa machinga wa makonde wa Lindi. Sasa hivi upo na huyu chuga mzagenge.
Wewe anakuhusu nini?
Ah, baadaye.
Jichenge.
Alafu sasa mtu mwenyewe hata simjui, shobo kibao.
Wewe anaosema kweli au ile? Maana unajua mimi nikija kugundua ni ile itakuja mimi na roho mbaya ujue. Kwa hiyo sasa
Sikia sasa, niazime simu yako mara moja nimpige mamangu.
alidi ila kama nikikujua mazinguzi mengi mimi na roho mbaya ujue.
Mimi simjui bana.
Baridi, lakini kama nikigundua ni vile yeye namna gani vipi itakuja kuwa mbaya ujue.
Amna bana, niamini.
Wewe ongea na bibi mkubwa wako.
Poa, naenda kuongea naye hapo, sitaki ajue kanituma wewe.
Tutaenda udugu wangu mimi naye tena. Subiri kwanza kidogo kwanza, kuna mtu nataka niongee naye.
Vipi dada?
Fresh.
Unamfahamu yule mdada aliyosimama naye muda ule pale?
Na ni shida.
Yeah.
Namjua.
Ameniomba ongee na bibi mkubwa wake ni simu yangu cha ajabu kaondoka mazima.
Aha. Yule ndo shida. Yaani yule ndo shida na hiyo ndo shida ambayo ilikukuta wewe. Hayo yote niliyajua. Yule ndo shida. Sio unaelewa?
Wewe mimi nilikuwa nataka tu nijue mtaani kwake wapi maana sipajui anapoishi. Maana mimi hapa namba zangu mimi nazijua ndio.
Namba zako za simu kwanza unazifahamu au? Hebu nitajie kwanza.
06 79 09 85 68.
Hebu tujaribu kukupigia. Patikana.
Da.
Asante kwa kutumia mtandao wa Zantel. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio.
Sikiza nikwambie. Yaani huyu ndo shida. Yaani huyu shida, unajua shida? Yaani huyu shida ni shida. Na ndio maana pale nikashangaa nikasema Chuga hujafungua genge kwa sababu ya shida. Yaani kifupi umeibiwa.
Mimi siwezi ibiwa, mtoto wa Chuga naibiwaje? Sema nini?
Ah, wewe mtu wa Chuga mkutana na shida.
Kwa ndo kaniingiza mjini au sio?
Hiyo ndo shida.
Sasa wewe si ndo shoga yake sijui nini eh?
Eh?
Wewe mimi nakutaarifu. Mwambie Chuga amesema kwa usalama wako. Kinamna gani vipi? Rudisha mazaga yake, la sivyo kitachokuja kutokea.
Labda nikuulize swali. Tangia lini na mtu kaibiwa kitu karudi, yule kashaiba mwizi arudishage kitu.
Kosa shida, au sana mimi yani matata nimeshindikana.
Eh.
Sasa sijajikuta mtoto wa mjini ile, basi mimi mtoto wa Chuga.
Ah. Ha. Kwa hiyo kwa nakusaidiaje?
Mimi nataka tu nipajue mtaani kwake.
Ulisema wewe Chuga nani?
Chuga matata.
Wewe Chuga matata pale shida. Sasa kwa nyumbani kwao kuna matatizo na kuna vituko. Mama yake ni matata, baba yake ni vituko. Yaani babake ni mkali. Unaweza kaingia kwao hivyo hivyo?
Najiweza. Sisi wewe unapajua mtaani kwake.
Nisikilize. Kwa wewe jinsi ulivyo mvulana muonekano wako na yule ni msichana, baba yake atasema kwamba wewe mwanao ulimtaka au nyinyi mna mahusiano. Baba yake utamuuliza nini mpaka kuelewe?
Hivyo hivyo itaeleweka. Mimi nachotaka.
Maana baba yake ni mkali.
Yaani mimi ambacho nachotaka tu mimi simu yangu. Hivyo yesi mambo mengine mimi sielewi. Kwa kama tunafunga mtaani kwake tuingie.
Unaweza.
Naziweza.
Aya, sawa twende.
Baridi.
Huyu mama Zai tangu nimemtuma kitafuno mpaka sasa hivi haji, hadi chai yangu inapoa. Atakuwa amepitia wapi mtoto jamani? Huyu mtoto mbona mtihani huu jamani? Yaani yuko kama mtu hajazaa, kumbe ni mtu ambaye ana familia. Ah, hapana jamani, wengine wanazaa lakini kama bado watoto wadogo, mtu ana mtoto lakini bado tu anakuwa kama akili zake haziko sawa. Kwa mama Zai, masaa mawili umeenda kuleta vitafuno mwanangu. Tangu nimemimina chai mpaka sasa hivi imepoa.
Hey, mama, dukani kwa kuna foleni, huko njiani mpaka nifike hapa. Mama, kama vile dukani hapo.
Una foleni?
Ndio.
Ulienda kwenye mabasi ya mwendo kasi? Huyu kanywa uji kashiba. Mimi nimemimina chai muda wote mpaka imepoa sasa. Haya, tafuta gesi imeisha, utanipashia wapi chai? Nani chai?
Mimi nilijua tu mama, huko dukani mama foleni.
Foleni ya wapi? Kwani
Foleni dukani mama, huko njiani. Yaani mambo kibao pika pika mpaka nafika hapa. Sasa dukani hapo.
kwa foleni imekuwa nani mwendo kasi pale unasubiri kabisa, yani ni upite. Wewe nakujua vizuri sana, kuna sehemu umepitia.
Basi mama yaishe, nisamee.
Hebu niletee mimi kitafuno nini?
Mimi nina juisi, mimi nakunywa juisi.
Unakuwa kama mtoto. Utajijua mwenyewe bwana. Yaani hadi chai yangu imepoa, gesi imeisha sasa nitakunywa chai ya baridi. Pengine ukuage wewe.
Basi mapunguzege mdomo.
Kwani unaofanya unao ni mazuri? Wewe sasa hivi unaitwa Mama Zai. Umekuwa.
Sawa, nimekuelewa.
Sio kupita pita sehemu, mnetuma sehemu moja lazima upite kwa mashoga, upite kwa marafiki. Nini maana yake?
Nisamee mama.
Ah, naomba hivyo vitafuno mimi. Jamani.
Mimi nakunywa juisi, nyinyi mtakunywa chai. Nina juisi yangu.
Ah, utajijua mwenyewe bwana, ngoja siku. Kila siku nitakuwa nakusamehe tu, kila siku wewe ni wa kukusamehe mtu mzima. Hebu badilika.
Nisamee mama.
Badilika mwanangu, nakujua vizuri sana.
Sawa, nimekuelewa.
Mwanangu sijakupa mchongo mwanangu. Jana hiyo kuhusu longoni mwanangu sio poa. Chura kama wote ninavyokuambia mwanangu, sijui ulikuwepo wapi wewe. Da, ulikuwa na vipengele gani maana unapiga simu haupatikani ndugu yangu.
Sikia mdogo wangu, yote tisa. Mimi jana je mlipoenda mimi sijawaona. Issue mimi. Sikilizia leo, wewe jana mimi sijawaona. Alafu cheki usiku. Mimi sasa hivi mchana jua kali. Yeah, just better pajana, bija kuna vipengele vyangu. Sikilizia leo mchumba anakuja mwenyewe. So nyinyi story, je mmerudi na nini mlipoenda jana?
Mchumba gani wewe? Mchumba gani?
Mmerudi na nini?
Mambo yalikuwepo huko babu.
Mmerudi na nini? Mbona unaongea sana? Wewe jana mimi sijakuona, mlipoondoka sijawaona. Subiri mimi muone vyangu mimi leo ninapompiga mtu hapa unamfuata. Unajua?
Mpigie sasa kama anakuja.
Ngoja uone sasa hapo wenyewe.
Ngoja tu.
Mazingira ya jana sio poa, mimi nakwambia mwanangu, yani uko longoni.
Oya, upo wapi sasa hivi? Subiri.
Nipo nyumbani.
Mtaani au sio? Sasa sikia sasa katika moja na mbili mama mtu.
Hapa nyewe mimi nataka uje mtaani sasa hivi yani. Yaani sasa hivi nataka uje mtaani. Unajua zile.
Nakunywa chai. Nikimaliza nitakuja.
Hapo nyewe mimi nakuja hapo nyewe kwa mtu amtuma nakuja sasa hivi hapo nyewe na bodaboda chapu tu hapo nyewe uje. Utawala.
Jamani. Nakunywa chai kwanza.
Kama kuna complain yoyote niambie, unajua kama huwezi kuja mimi nije mimi au vipi?
Nipo na mama hapa. Ongea naye basi mama.
Ni mkubwa wako vipi sasa? Au nije mimi huko?
Huyo aji.
Tulia babu.
Mimi nakwambia.
Oya. Au mpe bi mkubwa wako niongee naye kama ata complain kama vipi. Sasa bi mkubwa wako usinipe hapo, yupo hapa bi mkubwa wako. Nipe niongee naye kwanza hapo bi mkubwa wako asumbue wala nini hapo nyewe.
Nani? Halo.
Hayo bi mkubwa.
Baba. Habari yako baba?
Vipi kwema? Kama kawaida bi mkubwa hapo nyewe. Sema hapo nyewe bi mkubwa nini ujue? Kutoka mazingira hapo nyewe mimi namtaka mwanao hapo nyewe na vipengele naye vingi. Si unajua kama inawezekana hapo nyewe tulia babu. Oya bi mkubwa, sikia sasa. Hapo nyewe na mwanao na vipengele naye kibao kama vipi hapo nyewe mwachie aje mimi atumpipike kuja chapu mdogo wangu namtuma hapo sasa hivi.
Ah, unamtaka mama Zai aje? Lakini babangu tunakunywa chai kwanza. Subiri amalize chai. Atakuja kunywa huko. Una usalama kweli babangu?
Amani ipo bi mkubwa hapo nyewe amani ipo, si unajua? Kwa shida tu kidogo niamini bi mkubwa hapo nyewe mwanao mimi na shida naye tu sasa hivi hapa.
Ah, basi ngoja aje.
Sikia dogo janja, sikia sasa. Hapo yeye mtoto akasema ile tunajua anakuja kama vipi hapo nyewe nikupe namba usio ukamfuate. Au vipi bwana?
Shega.
Chukua jombo hilo hapo hilo umfuate mtoto.
Shega, shega.
Au semaje?
Ila ula.
Baridi. Kachukue funguo ndani bwana. Kuonyesha maajabu ya Musa.
Baridi, baridi.
Baridi. Hapo tena baba. Ai, ninakufa jitu humo. Chunga kunjunja tena.
Taja hizo namba. Ndio.
Sasa
06
0686 99 01 08.
86 99 01 08.
Chapo sasa mdogo wangu.
Ndio pale kwa Majuma kwa nyuma, au sio?
Ndio hapo hapo nilipokuelekeza mdogo wangu.
Ah, poa, haina shida. Mimi shida hapo.
Chapo basi.
Dakika zio haina shida.
Poa poa mdogo wangu. Chapo tena usi mdogo mdogo.
Baridi baridi.
Shida zako na kanifanyia yangu. Wewe umenipa story jana za ulongoni. Ngoja one yangu makubwa yanayojibu.
Nenda. Unamjua fujo zake yule? Akija hapa ni mapanga mapanga na yeye. Sijui umemwokotea wapi yule Jembaika mwanangu. Hapa.
Kwani mama mimi nampenda, mimi simpendi. Yaani mimi kwa inawezekana mimi kuja mganga yani kumpata yule mwanamume darasani, tamani angenisahau. Mimi simtaki mwanamume muuni, mwanamume king'ang'anizi kama nini.
Wewe hukujua kama muuni?
Nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui?
Mama, sikujua kama mbele yatatokea haya yote.
Huoni kwamba tunapata aibu hapa kwenye nyumba za kupanga? Akija ni fujo fujo, mapanga mapanga.
Basi mama ndo kelele mpaka majirani wasikie.
Kwani hawajui? Akija hapa na aibu yeye yule, si anaongea? Nyumba zenyewe za kupanga. Naomba uende hivyo hivyo hata kama hiyo juisi hujanywa nenda. Mimi namuogopa.
Basi mama Aisha usianze kubwa tena mpaka kila mtu asikie.
Ah, nabwata kwa sababu si umelipata wapi lile? Karaha karaha tupu kwenye nyumba za kupanga.
Mimi simtaki mama, yeye mwenyewe aning'ang'ania.
Sijajua mwenyewe ndio aliyokuchelewesha huko.
Mimi simtaki. Aka mimi ndio kwa safari zangu.
Sasa ulimpata wapi?
Mama, yani mimi zangu mimi. Yaani mimi simpendi, sitaki hata kumuona.
Usichelewe baba, mama, mamangu mpaka nasema baba nenda.
Kasema pikipiki inakuja.
Nenda tu. Ah, yaani mtu akija paraha hamna. Najuta hata kuzaa.
Basi nasubiri mimi nitembea kwa juisi.
Jamani.
Kasema pikipiki inanifuata.
Sasa ngoja kunywa najulikana hapa. Kuna la ajabu.
Pikipiki hiyo inakuja.
Ndio uende.
Basi zao mkate usimalize wote, nibakishieni jamani, nikirudi nije kula.
Sasa umesema unaenda kula huko.
Zai bakishie, mdada utakula peke yako tu.
Kafika bwana brother.
Vipi? Subiri kwanza hapo.
Mbona mpaka sasa hivi ndo nafika sasa hivi muda wote toka muda ule mtu madogo janja na unafika sasa hivi vipi? Mbona kama hivi? Muda wote ulikuwa unafanya nini muda wote?
Sasa uniambia subiri pikipiki au?
Kwa pikipiki ndo muda wote, mbona pikipiki chapo dogo kutoka muda tu mpaka sasa hivi hujafika.
Sasa jamani muulize, yaani amefika tu mimi nimepanda nimekuja.
Pikipiki dogo kutoka muda tu hapa mpaka sasa hivi ndo nafika sasa hivi kweli rafiki yangu, mbona tamadharau? Sema nini? So kesi hapo tusipoteze muda au vipi mama? Baridi poa choma ndani hapo. Chapo tena. Wa sasa mdogo janja. Sema nini mdogo wangu? Kafanya hivi vipengele vyako au vipi?
Wapo
Mimi hapa shemeji yako hapa. Vile vipengele navimalizia sasa hivi hapa. Baridi. Chumba naingia hapo ndani.
Vipi sasa?
Vipi kuhusu?
Ningepa sasa nauli.
Na ulio vipi?
Basi nipe hata buku.
Sikia bwana.
Hata 500.
Oa wewe sikia, unanijua jinsi nilivyo. Oa sikia bwana, wewe jichenge kwanza. Unafanya unijui au?
Ah, basi poa.
Inabidi jichenge.
Ah, za huko. Sawa. Mbona huko hivyo umenyong'onyea nyong'onyea nini tatizo?
Uchovu tu.
Una chochote kitu ulichokuja nacho? Maana nilikuwa naenda kwenye vikoba, nilivyokuona tu nimeshukuru. Maana nilikuwa nataka nikakope huko.
Mama, nenda tu kakope, baadaye mimi nitarudisha.
He! Ina maana hajakupa hata 100?
Kwani mama, ina maana matatizo ya mwanamume mama uyafahamu au?
Nafahamu vizuri sana, lakini kwa nini anakuchezea chezea kama mpira wa kona wewe?
Sasa mama, mimi nitafanyaje nafikiri?
Utafanyaje?
Mama, mimi mwenyewe nimechoka. Yaani nimechoka na yaani kila siku kunigozegeza kama chapati. Alafu anipe hata 50, namwambia nipe la nauli ananijibu sina.
Sikiza.
Basi nipe hata buku mama kaninyima, mimi nafanyaje?
Sikiza nikwambie. Serikali ni nzito sana. Nenda kamshtaki.
Hivi mama anatakia mama kweli? Mimi ndio nitaenda kumshtaki yule atakamatwa. Mama, mimi yule hawezi kunifanya kitu kibaya. Anaweza akanitumia wauni mama, mimi napita sehemu nyingi, mimi naenda sehemu kibao. Mimi nitakuja kufanywa kitu mama, mamangu baadaye atakuja kujilaumu.
Mwanangu nikwambie, sheria msumeno. Mshitaki.
Mama, hiyo sheria yenyewe mama anaweza akakusema muda huo mimi nilindi muda wote. Mimi napita njia nyingi mwanao, mimi naenda sehemu mbalimbali na kutembea huko. Mama, mimi nitakutana na watu, mimi ndio kufanya kitu kibaya. Kumbe ndio atakao kawatuma. Sasa mimi nifanyaje?
Basi wewe mshalizika na haya.
Mimi sijalizika.
Basi haya, kama umelizika mimi niache niende zangu huko, nitakopa kopa, nitalipa vikoba. Wewe haya, nenda kaoge kwa kazi uliyofanya.
Wewe mama ndo unanitukana.
Sikutukana, nakwambia ukweli.
Mimi bwana nitafute mume niolewe, maisha yachoka.
Kwa sababu unajiendea tu. Na mume utampata wapi mwanamume kama huyo? Mpaka anasahau pochi yangu jamani.
Sitaki anilaue, mimi tena kutafuta tu mume. Basi nipe funguo.
Ni hapa ukimpata sijabana. Sijabana vizuri. Nimekuona hapo mkao sijabana vizuri.
Ah.
Haya, baadaye.
Sema nini udugu wangu, yuzi fanya kama unaona ni mchawi wewe tu ndio ulikuwa upo, si unajua?
Niambie basi ndugu wangu ilitokea nini?
Kuna mtu kachezea miguu bondeni.
Nani tena huyo?
Ai, muulize Masatu na kuhadisi.
Nilisemaje? Asikope simwadisi. Kila siku afanya kazi kwa hadisi weka wana. Mimi si hadisi. Mwadisi wewe.
Ah, usimfanyie hivyo mwadisie.
Shoga yangu mimi nakuhadisia kutoka na mwenyewe mtu wa vipengele au sio?
Niambieni jamani, hiyo issue gani?
Sema nini? Ni wenyewe mnajua mtu kachezea kichapo hiyo juzi hiyo.
Akaumia hajaumia?
Sikiza nikwambie. Sio unaelewa? Siku zote anapenda kuhadisia yake, anapenda kuhadisia wenzake, hadisie na yake. Kama yeye anakuhadisia juzi, jana uko kwenye dundo.
Ehe, imekuwaje? Nini tena? Hebu tuhadisie.
Bwana yake anaonekana ile chura kuta shishi shoga yangu. Kwa macho yangu nimemuona shishi huyu huyu.
Shishi huyu huyu. Shishi huyu huyu.
Shishi huyu unamjua wewe? Bwana
Single huyo.
Bwanangu mimi huyo.
wewe mwenye bwana kama malaya nani? Mimi na bwana malaya kama wewe? Bwana wako malaya, bwana wako kazidi.
Una uhakika gani kama bwanangu malaya?
Bwana yake ya kudongoza.
Amenitongoza.
Kwa bwanangu mimi nakutongoza unashinda kuniambia au vipi?
Akwambia unataka.
Leo inamuuma. Basi wewe unafiki. Unanielewa?
Bwanako malaya, bwanako acha umalaya, bwanako anaonekana dem mbele yangu. Sio unongoza mimi, bwanako atakuhadisia.
Bwanangu hawezi kuwa malaya. Kwani umesikia bahasha yangu mimi wote au vipi?
Hawezi kwa malaya, hawezi kwa malaya.
Nyinyi mnachukulia poa ni?
Achukulia poa bwanako wewe malaya.
Yaani Si ndio?
Yaani bwanako hana sehemu za siri, bwanako sehemu za maonyesho. Sio unanielewa kila mtu kwa mume wake.
Bwanako malaya. Nisikilizie.
Wenda uko wewe inakuuma. Nenda kwa nini wewe?
Vipi mama?
Kama kawa mzima.
Fresh.
Fresh.
Unaona ile?
Sikia kwanza nikwambie.
Eh.
Hapa mimi nimekuja kuna issue nataka nikuulize.
Eh.
Vipi kwanza kuhusu jana?
Mazingira jana koje?
Si kuhusu kolongoni ulipoenda.
Yaani wanashindana mtu na bwana wake. Bwana malaya, dem malaya. Kasikia bwana wake jana kana chura ita anakuwa bwana kwa bwana gani?
Yako.
Nimeingia mlangoni nimegeuka naye jana ile jana ile.
Kolu zake mimi nimezipata. Nimesikia jana akaenda huko wapi ulongoni huko na mtu wake sijui chula sijui nani, mimi sielewi, mashoga zangu ndo wamenipanga mimi nipate.
Niachia mimi sijui kama demu wake.
Kwa mpaka naona kama unanificha mimi.
Mpaka dakika hii hapa, mimi sikufichi, mpaka dakika hii ninavyoongea mbona bado demu bado yuko naye ndani.
Sema unajua nyi mashemeji wanafiki kichizi.
Kwangu mimi nini?
Kwa nataka uniambie sasa hivi upo mtaani au vipi?
Yuko mtaani mpaka sasa hivi ninavyoongea.
Kama tunafutika tufutike basi.
Tuondoke.
Hapo mwenyewe Aisha mchumba au vipi? Vipi?
Kuhusu nini?
We nani?
Hii wewe nani?
Hapa unafanya nini?
Nimekuja tusheni kusoma.
Hapa kwa basha yangu mimi.
Nimekuja tusheni kusoma.
Wewe uko unaniambia. Hebu njoo.
Wewe vipi?
Nakuja kukuacha. Wewe nimeshakuta mazingira kama hapa mimi hapa kwa mtu wangu unaniacha. Mimi nakuja kukuacha.
Vipi kwani vipi?